Watu wanne wamefariki huku wengine wanane wakijeruhiwa baada ya jengo kuporomoka kwenye barabara ya Mukunga huko Pangani hapa jijini Nairobi.
Na mtazamaji, ajali hiyo ilitokea katika jumba la Bajun Tower linaloendelea kujengwa.
Na Hassan Mugambi na taarifa hiyo.
Huku shughuli za uokoaji zikiendelea kwenye barabara ya Mukunga huko Pangani jijini Nairobi, wakazi walijitokeza kwa wingi kushuhudia yaliyokuwa yakijiri. Mashirika mbalimbali yaliyoendeleza uokoaji hapa katika jumba la Bajun Tower linaloendelea kujengwa wakithibitisha vifo vya watu wanne huku wengine wanane wakisalia na majeraha na kukimbizwa hospitalini.
Tumepata ya kwamba iko watu walikuwa wanapika plaster kwa ghorofa ya karibu namba 15, na zile miti ambayo zinawekelewa wanasimama wakichenga ndio zilifunjika, na ndipo hao watu wakaporomoka pamoja na hizo miti.
Huku wakiendelea kusaka na kuona iwapo wangepata mwathiriwa mwingine wa mkasa huu, maafisa wa Msalaba Mwekundu wakiongozwa na meneja wa eneo Patience Kitonga wakiwa tayari wameweka meza ya usajili kupata orodha ya wote waliokuwepo katika eneo la mjengo ili kubaini idadi kamili ya walioathirika.
Agencies and as it is right now, a number of people have been evacuated to KNH and Ladnan Hospital.
Wananchi wakilalamika kuhusu jinsi wawekezaji katika eneo hilo wamekuwa wakipuuza suala la usalama wa wafanyikazi na hata wakazi wanaoishi karibu na nyumba zinazojengwa.
Wakati walianza kujenga manyumba hapa walikuwa na machuma. Siku hizi wameanza kuweka miti, ukiangalia na mabati ni kitu ovyo kabisa, mtu anaanguka na anaenda kabisa.
Wale National Construction Authority wangekuja waangalie ngazi zile zinatumika katika hii nyumba, hii mkasa ikendeka na watu wengi wangekufa na watu wale wako kwa mahospitali hawangeweza kuumia.
Wakazi hao sasa wanashutumu mashirika ya serikali kuu na ile ya kaunti ya Nairobi yaliyotwikwa jukumu la kutoa leseni kwa wawekezaji wanaojenga majumba makubwa makubwa kwa kuzembea kazini. Hassan Mugambi, Nipashe Wikendi.